Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 14 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema hivi ndivyo katibu wa CCM alivyouawa kwa risasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, inasema hivi ndivyo katibu wa CCM alivyouawa kwa risasi. Lakini wagonjwa wenye maumivu makali kutibiwa kisasa. Wagonjwa wenye maumivu makali kutibiwa kisasa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari kubwa inasema tukio la utekaji Dar es Salaam laacha maswali tele. Tukio la utekaji Dar es Salaam laacha maswali tele. Lakini bado kuna habari inayosema uamuzi TAMISEMI wawaibua wadau mambo mapya. Uamuzi wa TAMISEMI wawaibua wadau mambo mapya. Lakini Mafuru kielelezo cha nidhamu ya utaalam. Huyu ni Mafuru kielelezo cha nidhamu ya utaalam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni tukio la utekaji Dar es Salaam laacha maswali tele, mashuhuda wasimulia hatua kwa hatua walioyaona, lakini na kuyasikia eneo la tukio hadi mfanyabiashara Tarimo alivyojinasua. Trafiki atajwa, polisi yaanza uchunguzi. Achana sasa na gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo, na yenyewe habari kubwa inayosema aliyenusurika kutekwa, wanaharakati wapinga polisi kupeleleza mkasa wa jinai. Aliyenusurika kutekwa, wanaharakati wapinga polisi kupeleleza mkasa wa jinai. Lakini kuna habari inayosema mawakili wanne watetezi wajitoa wakidai dharau. Mawakili wanne watetezi wajitoa wakidai dharau. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini utata mauaji ya katibu wa CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe inasema utata mauaji katibu wa CCM. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema hakimu agoma kujitoa kwenye kesi ya wanandoa. Hakimu agoma kujitoa kwenye kesi ya wanandoa. Lakini NMB yawapatia wakulima wa tumbaku bilioni 1.117 za fidia. NMB yawapatia wakulima wa tumbaku bilioni 1.7. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tena gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti lako la Habari Leo linaanza na habari inayosema madini yaingiza bilioni 370 siku 121. Madini yaingiza bilioni 370 siku 121. Lakini bado kwenye gazeti la Habari Leo, wanawake saluni vyuo vikuu vinara wa skanka. Wanawake saluni vyuo vikuu vinara wa skanka. Lakini Samia kuweka historia G20. Samia kuweka historia G20. Lakini aliyekuwa kuhudhuria mkutano alikuwa kuhudhuria mkutano wa Brazil wiki ijayo. Ushawishi wake kimataifa wazidi kuibeba Tanzania. Lakini katibu CCM wilaya auawa kwa risasi. Na NMB ya lipa wakulima wa tumbaku fidia ya bilioni 1.1. Lakini bado kuna habari inayosema wanahabari wanolewa uchaguzi serikali za mitaa. Lakini kuna habari inasema walioingulia mitaa waanza kurejeshwa. Walioinguliwa uchaguzi serikali za mitaa waanza kurejeshwa. Wasimamizi wapokea tena rufani vyama vyatoa neno. Kuna habari inayosema sauti ya Mafuru dira ya maendeleo 2050. Sauti ya Mafuru dira ya maendeleo 2050. Lakini Dr. Mpango Afrika tumieni ubunifu wa vijana nishati safi. Huyu ni Dr. Mpango asema Afrika tumieni ubunifu wa vijana nishati safi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Ndani ya gazeti la Jamvi la Habari linaanza na habari inayosema migogoro ya ardhi, mtandao wa wizi, Waziri Ndejembi, katibu mkuu Sanga wana kazi ya kufanya. Lakini watendaji wa halmashauri na wizarani waliohusika na ardhi ni chanzo kikuu cha migogoro ya ardhi nchini, na wafanyabiashara lakini kuna wanafanya uhuni, wizi na udanganyifu mkubwa. Mbweni mmoja ajifanya mke na wa marehemu na kurithi ardhi kisha kuiuza huku akijua anadanganya na mwenye ardhi yuko hai. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Hayo ni mapya kwenye sakata la migogoro ya ardhi. Lakini bado kuna habari Ndani ya gazeti lako la Jamvi la Habari inasema mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki wafikia asilimia 47.1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Leo, kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele kuna habari inayosema Mpango atoa ushauri mkutano wa COP 29. Ujenzi wa bomba la mafuta ghafi sasa wafikia asilimia 47.1. Lakini Samia kuweka historia G20. Samia kuweka historia G20. TAMISEMI yaongeza siku mbili rufaa za wagombea. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. TAMISEMI yaongeza siku mbili rufaa za wagombea. Lakini katibu CCM Kilolo adaiwa kuuawa kwa risasi usiku. Na Biteko ataja jitihada za usalama wa afya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lina habari kubwa inayosema Zitto Kabwe atimiza ahadi aliyoitoa Ludewa. Zitto Kabwe atimiza ahadi aliyoitoa Ludewa. Lakini NMB yapeleka neema kwa wakulima wa tumbaku zaidi ya wakulima 2226. Yatenga bilioni 291 kukopesha wakulima zao la tumbaku 2024 2025. Lakini Tanzania kuungana na dunia usalama wa afya kimataifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira kuna habari kubwa na zenyewe inasema Bashe aipongeza NMB akabidhi fidia bilioni 1.117 kwa wakulima. Lakini kwenye ukurasa wa 4 habari inayosema Rais Samia kuandika rekodi mkutano wa G20. Tanzania kuunga mkono dunia usalama wa afya kimataifa. Lakini CCM yalani kuuawa kwa mauaji, yalani kuuawa mauaji ya katibu Kilolo. Polisi waanza uchunguzi jaribio la utekaji Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na gazeti la Majira, tuangazie kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania na lenye lina habari kubwa inayosema katibu CCM Kilolo adaiwa kuuawa. Hiyo ni habari kubwa kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania ya kifo cha katibu wa CCM aliyeuawa kwa risasi. Lakini waziri mkuu afanya mazungumzo na balozi wa Uturuki. Huyo ni waziri mkuu Kassim Majaliwa afanya mazungumzo na balozi wa Uturuki. Hiyo ni habari kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Dira. Lakini TAMISEMI waongeza muda kuwasilisha rufaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Ni TAMISEMI waongeza muda kuwasilisha rufaa kwa wagombea serikali za mitaa. Lakini Tanzania kuungana na dunia usalama wa afya kimataifa. Na Dr. Biteko ataja jitihada za serikali kuboresha ajenda ya mpango wa kimataifa wa usalama wa afya. Wanasayansi kuunganisha afya ya binadamu, wanyama na mazingira kwa matokeo bora ya afya. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini bado kuna habari inayosema NMB yatoa fidia ya bilioni 1.117 kwa wakulima wa tumbaku Tabora. Lakini kimataifa kuna habari inayosema Trump Biden uso kwa uso Ikulu Marekani. Huyo ni rais mpya Donald Trump uso kwa uso na rais wa zamani Joe Biden Ikulu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima na lenye lina habari inayosema CCM yamlilia katibu wa wilaya aliyedaiwa kuuawa. Lakini saa 48 za nyongeza, saa 48 za ongezwa uwasilishaji wa utoaji uamuzi wa rufaa ya wagombea. Lakini Kombo uchaguzi utakuwa huru. Huyu ni Kombo asema uchaguzi utakuwa huru. Na Dr. Mpango aeleza mikakati nishati safi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Profesa Ndejembi afichua siri chanzo cha ugonjwa wa figo. Profesa Janabi, kumradhi ni Profesa Janabi afichua siri chanzo cha ugonjwa wa figo. Huyu ni mtaalamu kutokea huko Muhimbili, Profesa Janabi. Huyo sio mgeni kwenye masikio ya walio wengi. Sasa afichua siri ya chanzo cha ugonjwa wa figo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Uhuru, sasa tuangazie kwenye magazeti mbalimbali kwenye kurasa za michezo. Kwenye kurasa za michezo kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na habari kwenye michezo. Habari kwenye gazeti lako la Nipashe linaandika Simba Queen yailiza tena Yanga Princess, maumivu yazidi kuongezeka Jangwani, hii ni baada ya kipigo. Lakini Simba yashtukia ya Kaizer Chiefs. Simba yashtukia ya Kaizer Chiefs. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Dira kwenye michezo linaandika Simba Queen yazidi kuipiga Yanga Princess. Lakini Tawa yaiburuza PSSF Shimuta. Benchikha amuwinda kipa Ayubu wa Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira.
Kwenye kurasa za michezo. Lakini kocha Molin akana kutua Yanga, aomba subira. Kocha Molin akana kutua Yanga, aomba subira. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo linaandika Msuva tutafuzu Afcon. Huyo ni nyota Msuva, Simon Msuva, baada ya kuitwa kikosi cha Taifa Stars ya kiri na kusema tutafuzu Afcon. Lakini Simba Queen yatakata kwa kuichapa Yanga goli 1-0. Lakini Yanga mzuka umepanda. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo naandika Simba Queen haikamatiki, Simba mdogo mdogo kuivaa pamba. Lakini Mwamnyeto tutavuka robo fainali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Sauti ya Mara kwenye michezo linaandika lenye lina habari ya kimataifa inayosema mfahamu kocha mpya Manchester United. Hilo ni gazeti la Sauti ya Mara. Inaanza na habari za kimataifa, anasema mfahamu kocha wa Manchester United. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo, kocha mpya aifumua Yanga, Molin apewa kazi maalum. Lakini ngoma ya wanaume, hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Elie Mpanzu kuanza na Waarabu. Huyo ni Elie Mpanzu kuanza kukipiga kwa wekundu wa Msimbazi, sasa kuanza na Waarabu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Leo na lenyewe kwenye michezo lina habari inayosema mpya yaibuka sakata la Molin na KMC, ni kishindo Simba kuishusha kifaa cha Horoya. Ni kishindo Simba kushusha kifaa cha Horoya. Simba Queen yaitandika Yanga Princess goli 1-0. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania kwenye michezo linaandika Yanga kupewa ushirikiano uwanja wa KMC kama wapangaji wengine. Hao ni KMC watoa neno wakisema Yanga kupewa ushirikiano uwanja wa KMC kama wapangaji wengine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini Mtale apata majeraha akiwa Zambia, arejea Dar es Salaam. Rais wa soka Afrika Kusini akamatwa kwa tuhuma za ulaghai. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Majira linaandika Msudani kuhukumu mechi Stars na Ethiopia. Msudani kuhukumu mechi ya Stars na Ethiopia. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Majira. Simba Queen yainyamazisha Yanga Princess. Hiyo pia ni habari na inapatikana kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Majira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.